Huu mchezo hautaki hasira. Unajua hasira sio nzuri, kwa sababu mambo kama haya yanatokea katika vilabu vingi. Utakuta kama Yanga walishawahi kunyimwa goli lao kwenye timu za kimataifa, na hiyo goli imelalamikiwa na hakuna kilichoendelea. Lakini Simba nao vile vile wamecheza michezo, lakini unakuta makadi yanakuwa mengi kwenye mechi ya nani, matokeo yake hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo kama Singida, mechi ya Singida juzi niliangalia, ndio makosa yapo kwa binadamu, hasa waamuzi.
Kwa hiyo yale yalikuwa ni ya kibinadamu yale.
Yale ni ya kibinadamu kwa sababu yule mwamuzi yupo katikati, sio kila kitu anakiona, lakini
Yaani zile mbili zile ya kuziona zile.
kuna watu wa kumsaidia wako pembeni, wale watu wa pembeni wanaona, walitakiwa wamsaidie.
Kumbe na wale wapembe wale malinesmen na wenyewe walizingua.
Na wenyewe si waliona ule
Kwa sababu waweza kumtegemea refa peke yake.
makosa yapo, hata sisi tumeyaona, hata kama sisi ni mashabiki.
Kwa mfano ungekuwa refa zile ungetoa usingetoa?
Kama nimeona ningewapa, kama ningekuwa refa mimi ningeona, kwa ningetoa.
Uliziona, uliziona? Mechi wewe ungetoa zile. Ina maana refa ndio akuona, labda alipigwa juju.
Ningetoa.
Unakuta labda anaona giza.
Refa pale inaonekana kwamba malazimeni wa kumsaidia kwa sababu refa alikuwa anaonekana kwa mbali. Unaona? Kwa hiyo kitu kama kile sio kizuri kwa sababu watu wanakilalamikia miaka yote ndio hivi hivi. Na nahisi kama kuna maelekezo labda marefa wanapewa, na ndio maana mambo haya yanatokea. Wakati mwingine wanasababisha na vitu vinatokea uwanjani ambavyo havina maana. Watu wanavunja viti, watu wanafanya hivi, hasira. Mashabiki, hasa mashabiki wanaumia. Unaona kitu kama hicho. Kwa kweli haipendezi sana.
Vipi kaka?
Ah, fresh kama niliona.
Shwari. Mechi ya Simba juzi uliiona? Uliiona?
Yeah.
Hivi zile kwa mfano ungekuwa ndo refa ungetoa penalti ama usingetoa penalti?
Na kwa mfikiro wangu, kwa mtazamo wangu, ile ilikuwa penalty.